Jina yangu naitwa Hadija Shabani, nimetokea Tabora. Nina furaha sana watoto wangu Hassan na Hussein walioenda nchini Saudi Arabia wamerudi Tanzania, hawajambo, wametenganishwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Watoto wangu wamewalinda mpaka kwa sasa hivi, watoto wangu wametenganishwa, hawajambo sana. Napenda kuishukuru serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya nchi ya Saudi Arabia kwa kunishika mkono na watoto wangu mpaka kwa sasa hivi hawajambo, wanagharamikiwa na serikali kwa kila kitu, serikali inagharamikia. Mimi kama mama wa hao watoto, mimi ndo mama, mimi ndo baba, mimi ndo ndugu yao hao watoto. Hawajawahi kutokea ndugu zangu hata siku moja. Nimepambana mimi pamoja na serikali na madokta wa Muhimbili pamoja na mamangu Dr. Zaituni, hakuwahi kunitupa. Amepambana sana mamangu Dr. Zaituni. Mwenyezi Mungu amzidishie, ampe thawabu za kutosha sana. Yeye ndo mama yangu, yeye ndo kila kitu kwangu, yeye ndo nilikuwa namtegemea. Alijawahi kunitupa. Yaani kila siku alikuwa ananipigia simu, nashindwa kuongea na watu wa nchi ya Saudi Arabia, maana mimi sielewi vizuri Kiarabu, sielewi vizuri English. Mamangu ndo alikuwa anawaelewesha Dr. Zaituni. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Mimi ningependa kuomba na kutoa wito kwa Watanzania kwamba waweze kumsaidia Bi Hadija na wanawe waweze kupata sehemu ya kuishi, maana yake nyumba. Ametokea huko Igunga, Tabora. Kwa hiyo kama mnavyoona bado ana mwaka mzima ambao atakuwa na sisi Muhimbili pale kwenye apartment, lakini mwisho wa siku matibabu yakiisha lazima arudi nyumbani. Sasa itapendeza sana Watanzania mkiguswa kwa namna yoyote ile ya kuweza kusupport aweze kupata sehemu yake ya kukaa yeye na watoto waweze kuwa wako sawasawa, kwa sababu kama mnavyoona lazima wapate mazingira ambayo yako salama, ili hichi kilichofanyika yani iwe alama kubwa kuonesha kwamba kweli tumesaidiwa na sisi basi tukajibeba, maana tena tusisaidiwe tukashindwa kujibeba. Kwa kila mtu kwa namna yake, kwa hali na mali afanye kile kinachowezekana kuweza kuhakikisha hapo atakaporudi nyumbani hawa watoto basi nani Bi Hadija na watoto wake waweze kukaa sehemu sawa, au sio best?